Mpenzi mtazamaji wa ZamaradiTV, ninavyoongea na wewe hapa nimepigiwa simu kutoka Kitasa Hair Collection, anaitwa Kinondoni Sweetheart. Mtu na jambo lake usiku usiku, hataki kulala, hataki kumwachia Mungu kazi. Mungu ana kazi nyingi za kufanya, eh? Anataka kumsuta huyo shoga yake asiyekuwa na haya, asiyejua vibaya, ambaye ameenda kumchukulia bwana. Bwana naye akasema haka, mke wangu ananitosha, ngoja nikamwagie. Uona uogope, twende ukajionee mwenyewe babu. Unaoliweza wewe usimwachie Mungu. Mungu ana kazi nyingi za kufanya. Upo. Karibu jionee hapa hapa ZamaradiTV, mambo ni mengi.
BFF wake akawa yeye, lakini yeye kubwa zaidi linaloniuma siku ya harusi anavyoolewa na huyo mumewe anomwita mume, kanunuliwa kitanda, ila bibi huyu kitanda kile alichonunuliwa hajakitaka, kataka cha ubibi anacholalia na mumewe alalie yeye.
Mbona haogopi?
Haogopi.
Ana mambo ya ajabu. Kabila gani huyo?
Tayari kavaa mabomu kama Osama.
Kabila gani kwanza?
Sijui eti kabila gani leo dada?
Hatujui kabila yake.
Makonde ya Mungu atatunusuru, hatuwezi kutaja makabila watu. Watu siku hizi wameamua sumu, tunataka kama akiwa Muhindi.
Ushoga
Lakini anaamua tu kufanya pambe.
kwa kweli.
Yani watu wameumbiwa mambo tu mjini. Kwa kweli swala linatuuma, tumejikusanya. Kwa kweli udada katuumiza kwa sababu Kitasa hakuna mtu anayembagua. Kamfikiria nini mwenzie mpaka kumchukulia mumewe?
Eti tena shoga yake.
Kaanzia wapi? Akuwaza wanaume wameumbiwa kutamani. Na hasa ukimkalia. Nasikia yule bibi alikuwa anatoka na taulo mpaka koridoni. Bibi. Baada ya kujua ubibi yuko deli, kaenda kutengeneza mambo ya manyonyo yawe ma6, akawe na tumbo litoke, awe na mambo makali ya kisichana. Hivi hapa alipo tunamuita malaika.
We.
Maana hana tena mdogo wangu yo. Bibi huyu kafanyiwa vya kufanyiwa na binadamu mwenzie, lakini malipo yake kumchukulia mumewe.
Jamani.
Yaani sina la kukwambia.
Ubinadamu kazi.
Tena sio kazi, ni kibarua.
Ushoga mboga huo.
Hii wenzetu piga ngoma.
Tupigie ngoma kimoja.
Nimeagiza. Nimeagiza kafara inakuja.
Kafara hiyo.
Zima kidogo, zima kidogo. Zima kidogo. Nimeagiza kafara inakuja usiku. Tunamuanza saizi.
Unamchinjia mbuzi.
Yeye kama yuko kwa mganga, si mganga katutumia hapa hapa vifaa.
Kwanza mganga anaye.
Ana babu ana mganga.
Mganga anaye.
Angekuwa na mganga mumeo kwa Ulaya angemwita japo akaone India ilivyo.
We.
Ai, na mume Ulaya kumbe anavizia umeza watu.
Ana huyo.
Dada kwenda Zanzibar sikukuu, saa hizi sikukuu kumbe kalipiwa boti na hoteli na mume wa mwenzie. Kwa nini anakuwa hivi yule dada?
Ubaya tu.
Mimi nasema hivi, mimi nalia na somo yake.
Somo yake hajamfunza vizuri.
Hajamueleza maneno akamkolea.
Tumfunze tumpashe.
Na sijui kama akisonga ugali mwiko huwa anaosha.
Hapo sasa.
Mpaka dakika hii tunasubiria mganga wetu katumia vifaa. Huyo mganga walikuwa watano hao.
Mganga tunaye tuna.
Tunaye. Na hiyo leo hii kafara ya kwanza tu leo tunaanza. Hiyo ya pili si ana baa.
Ehe.
Basi watauza mataptap baada ya bia.
We.
Si ana supermarket. Basi vifaa vyote vitaharibika, vyote vita expire. Kwa jambo la letu la leo tutakaolifanya. Na kukaribisheni jamani. Ngoma leteni mziki.
Mambo.
Poa.
Pole shoga yangu.
Ah, pole mie. Ah, pole ya nini?
Kwanza ilikuwaje, ulijuaje?
Yaani pole ya nini?
Nilijua unaumia.
Mimi.
Hujaumia?
Ah, yeye ndo kaumia.
Yeye wala iba mume wa
Ah, hajaiba alafu.
tumsomee huyo.
Hilo.
Madanga yote mjini ibe mume wa mtu.
Ana mume yeye, afu mume wake Mnigeria. Mimi najua tu kwa wanaume kwa Nigeria wana hela.
Wa mchongo itakuwa.
Waje kwanza mpaka ukajua.
Mganga alimwambia mume anatembea na
Mganga wangu alinipa habari, nikamwambia mme wangu achague, anipe talaka au aniambie ukweli.
Mganga wako we, mtoto umenyoka, mtoto.
Nywele yake umeiona? Wewe unajua waganga.
Nywele bako na unyao uogopi.
Tunauza duka letu le pale.
Sasa
Ai.
nipe kidogo shoga yangu.
Wewe shepu yake ya Tunduma.
Hayo ndio useme humu, shepu yake ipoje umesema?
Ya Tunduma.
Tunduma ndo zipoje?
Mkoa wa Tunduma unajua shepu zao. Juu Mzanzibari, chini mtu.